Mara nyingine tena tunamtukuza Mungu kwa sababu ameweza kutupatia chakula cha mchana cha kimwili, na sasa tunarudi tena tuweze kupata chakula cha kiroho. Tunamkaribisha Dada Jane ambaye yuko hapa nami, ndiye atatuongoza kwa kipindi hicho. Lakini kabla hatujamruhusu kusimama, tutasimama sote tuimbe wimbo namba 152. Namba 152.
Karibu na wewe, tuimbe. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni. Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Yote unipayo yanivuta pa kukaribia nitapata. Na nielekezwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Na nyumbani mwaju Baba yangu, nikinyakuliwa toka huko, kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
Tuombe. Mtakatifu Baba uishie juu mbinguni, mara nyingine tena tumerudi miguuni pako tukisema ni asante Baba kwa ulinzi wako tangu asubuhi mpaka masaa haya. Tunajileta mikononi mwako Baba, uendelee na kutuongoza tunapoendelea Baba na vipindi ambavyo vimesalia. Jioni ya leo tunaleta mtumishi wako Madam Jane, tunaomba Baba uweze kumuongoza Akiwa anaendelea na kutufundisha Baba, yote atakayotufundisha tusiache hapa, bali tuweze kwenda nayo ili yaweze kuwa ya manufaa katika maisha yetu. Hata sisi kama wakina mama tunaomba utuongoze kwa yote, hata tukirudi nyumbani tuwe tunashukuru kwa sababu Baba umetutendea na tumeweza kukutana na wewe. Asante Baba, maana umetusikia. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Wana na binti za mfalme, hamjambo? Mwajisikiaje mandhari ya hapa vile inavyowapeleka? Mandhari ya hapa inawapeleka vizuri. Mimi sijazoea kusimama mahali pamoja nikianza kuongea, kwa hivyo mtanisamehe mkiona na tangatanga. Labda nitangulie kwa kujitambulisha, manake nimeona kanisa la Kiadventista lina hiyo protocol ya kujitambulisha. Usije ukazungumza na watu wakasema sasa na yule nani? Nianze hapo, si ndio? Lakini ninaamini hapa kuna watu wananifahamu. Nina imani kubwa sana. Mimi nilikuwa Mombasa kwa muda kiasi. Nimeshiriki pale Vikwatani SDA Church kwa muda wa zaidi ya miaka 5. Nimekuwa na link ya Freetown Church na nimekuwa na link kidogo ya Bamburi Church. Kwa hivyo nataka kuamini kwamba kama sura zingine sizijui, lakini kuna mtu tumespotiana mahali. Jane Dola kwa ameondoka, huyo ninamjua, sisahau. Jina langu. Watu husema majina, lakini mimi nafikiri na jina moja tu. Jina langu naitwa Janet, siitwi Jane. Naitwa Janet. Watu wengine hufikiria hakuna tofauti sana ndani ya hiyo jina, lakini mimi naiona tofauti kubwa. Mimi naitwa Janet, ni mzaliwa wa pale Kilifi, ni mshiriki wa Kilifi Central Church, but at the moment mimi ni shepherdess, wife to the Ministerial Secretary, East Kenya Union Conference. Kwa hivyo nawakilisha union hata nikisimama hapa. Asubuhi nilipewa mzigo wa salamu, mchungaji ameenda Namanga. Kuna kanisa ameanza huko. Kwa hivyo ametoka Nairobi asubuhi akaelekea Namanga, lakini akisema nikifika hapa nifanye nini? Sitaki kulala nazo, hizo zinaweza ni haunt. Kwa hivyo nafikiri sasa nimejitambulisha vya kutosha. Bado mchungaji ni Pastor Richard Momanyi Nyakego. Mshamsikia huyo? Yeye ndo alinitoa pale Kilifi akatupeleka Kisii huko Nyamira. Na nikushukuru. Manake katika maisha yangu, kuzaliwa kwangu kote, sikuwahi hata kuota kwamba siku moja nitaolewa na mchungaji. Lakini likafanyika. Kwa hivyo nikushukuru Mungu. Na mtu mmoja akaniambia, mshikililie vizuri atakufikisha mbinguni. Kama yeye ndio mwenye uwezo wa kunifikisha. Kama yeye ndio ana uwezo wa kunifikisha, lakini akinishika mkono na akinifundisha vizuri vile anafundisha kondoo wengine, sina mimi nitageuka kondoo mmoja. Hatimaye nitayaona malango ya mbingu. Sasa mimi nimeitwa hapa kuzungumzia swali nyeti sana ndani ya jamii zetu. Suala ambalo ni suala gumu. Manake watu husema the situation is different on the ground. Na kiongozi wa Family Life hapa utanikosoa, lakini ukiniambia nizungumzie habari ya singleness, ai, ina uzito. Tunaweza kaa vizuri hivi na familia za kupendeza, hata tukishikana na mchungaji tunatembea sako kwa bako, lakini nikawa niko single mbaya.
Ukweli ama si ukweli? Ninaishi pale lakini niko single vibaya sana, kwa sababu saa hizi ukiniuliza nilimuona lini, naweza kukuambia ni nikifika Nairobi amefika Kisii, nikikanyaga Kisii ako Namanga, nikisema namtafuta labda amfika huku yuko Garissa. Haya, mimi kweli niko married? Siko okay, niko married. Kionwa hivi Mrs. Momanyi, lakini Momanyi nilimuona lini? Mungu peke yake ndo anajua. So singleness, singleness, singleness is a very crucial subject in Christian life, in family life, in the community, at the workplace, everywhere. Sijui kama mnanielewa vile najaribu kusema. Nafikiri tukimuuliza Shepherdess Mrs. Kariuki, hilo swala unalielewa zaidi kunishinda. Manake mimi ukweli ni kwamba umri wangu ni mdogo sana, na wale akina mama ambao wako hapa wana experience kubwa kushinda yangu. Kwa hivyo hata nikisema hati nitawaambia hapa nitakuwa nawadanganya. Si ni ukweli? Experience yenu kulingana na umri wenu ni kubwa zaidi kushinda yangu. Lakini kwa ule muda mdogo ambao Mungu amenijalia kuishi katika hii dunia yetu, nimeyaona kidogo tu, lakini mazito. Mama ulioko pale nyumbani, umeachwa mjane, ukaachwa na msichana yuko pale ndani ya nyumba, ako married, ako single. Wewe ni mjane, mzee alilala, uko single. Msichana ako pale, ako single. Nyote mna uhitaji wa kuongozwa na singleness, na mahitaji yenu ni nini? Tofauti kabisa. What am I trying to say? Singleness has got different levels, kwa sababu mahitaji ya watu ni tofauti. Yet kuna mama ameolewa pale, anaishi na mume wake, yuko kila siku, ana watoto wake ni single, bringing them up, na yeye ni single na anaishi na mzee pale. Si hizo cases ziko? Ndio maana nikatangulia kusema singleness ni subject nyeti sana, kwa sababu unaweza fikiria wewe hauko single, lakini you are very single. Sisi ni viongozi pale makanisani, si ni ukweli? Pale kanisani kumejaa watu single kibao, lakini how involved are they in the church? What hope wewe kama mama ulio pale kanisani unampatia mtu huyu tumaini la aina gani? Amekuja pale amebeba mtoto wake. You don't know the path that that girl has walked. Hujui kwa nini amefikia hatua ile ya kwamba ako na mtoto ndani ya kanisa na hana mume. Mrs. Momanyi, wewe ni wa kwanza. He? Malaya ule ndio umemfikisha pale. Do you know the path that lady has walked to get to that situation? Unajua, unamjua ametoka wapi? Wewe mama unayemjua Yesu, unampatia mtu kama huyo tumaini la aina gani? Kumbuka amekimbia kule nje, ameingia ndani ya kanisa ili aweze kupewa tumaini la kumgoja Mwokozi. Na wewe unafanya nini? Unamuua live live mchana. Na wewe unamjua Yesu. Mariam Magdalena alipokuja kwa Yesu, alikuwa na singleness ama alikuwa hana? Yesu alimwambia nini? Alimpatia tumaini. Akamwambia amechagua jambo lililo jema kukaa miguuni kwa Yesu. Tumaini alilolipata, tunamwona Miriam Magdalena amefanya nini ndani ya maisha ya Yesu. Je, wewe ulioko kanisani leo, vaa kiatu cha Mary Magdalene.
Vaa kiatu cha yule aliyeachwa jana na hajui aliachwa kwa nini. Vaa kiatu cha yule mwenye mtoto aliyepewa mimba na akaenda na anakuja miguuni kwa Yesu. Halafu ujiangalie roli yako ni gani ndani ya maisha ya huyu mtu ambaye ako single. Unaona mzee wa kanisa anaingia, mama anaingia na mlango huu, baba anaingia na mlango huu, na wametoka katika nyumba moja, na ni mzee wa kanisa. Mama akiketi kona ile, mzee ameketi kona hii. Unafikiri kuna usalama hapo? Unaona mama mwingine anaingia, wamefanana tu kwa vitenge, mzee amvaa shati, ya amvaa dress, lakini ameketi kona ile na huyu angeti kona hii. Kuna usalama hapo? Singleness is reigning in the church at a very high degree. Women of Jesus, women ministers of Jesus, what is your role in the church in addressing singleness in the church? Nataka ubaki pale. Halafu nikuulize swali lingine. Kuna wengine hawajielewi kwamba wako single. Ukweli. Hata wewe kiongozi ukiita single ladies, single ladies, anayekuja pale ni widow. Wale wengine huwa wamepotea wapi? Si wako? Huwa wanaenda wapi? Mnapoketi kanisani kufanya uchaguzi, do you give it a consideration that there is a group of people there who require representation in the church? You don't. Why have those people come to church if you don't have a window for them? If you don't guide them? Utawapatia reason ya kuja hapo kanisani? Si utampata hapo tu anapotea na anaendelea kupotea na anapotea kabisa. Ukweli uliopo ni kwamba kanisa labda limekosa room for that kind of a follower. Ukweli. Tunaweza sema hivyo. Tunaweza sema hivyo. Mimi nimeangalia kitabu cha makambi. Si mnajua kuna vile vitabu huprintiwa. Yule anatengeneza sermon ya hivi, yule ni ya leadership, yule wa family life, yule. Alafu kikatengenezwa kitabu kimoja. Sijawahi ona hata kimoja kimeandikwa singles. Nyinyi mmeona? Wako kwa department ya family life, sawa. Have they been taken care of? Kumaanisha, I am not maligning the church that way. But what I'm trying to say is, the situation on the ground is different. The official line ya kudemarcate ati huyu ako hapa na huyu ako hapa, ile line imekuwa. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na wewe, women minister, because we are the church, we are the family, we are the house, we are the school, we are the everything. We must create something for that kind of a follower of Christ so that we can give them hope. Tuwape tumaini la kumtarajia Mwokozi, na kwa sababu tumepevuka katika imani, hatuwezi kosa neno la kuwaambia hawa watu. Kwa hivyo mimi ombi langu ni hili moja. Nitazungumzia tu mambo kidogo pale. Lakini tunaporudi makanisani, viongozi, akina mama, akina dada, tukue keen sana. Kuna mshiriki pale ndani ya kanisa ambaye anahitaji kushughulikiwa. Those who cannot identify themselves, tuwasaidie waweze kujitambua, kwa sababu kuna mambo makubwa ya useja. Useja is singleness in Kiswahili for those who don't know. Useja ni kitu cha maana. Singleness ni kitu kikubwa. Singleness is a gift from God. Utaamini ukisikia hivyo kwamba singleness is a gift from God. When you are created, There are seasons that have been laid across for you. There is a season for singleness. There is a season for parenthood. There is a season for wifehood. There is a season for even widowhood, right? So when God creates man, he creates different seasons in the life of that person. So singleness is a gift because it is a season that has been created in one's life. In one way or the other, at some point in your life, you'll go through singleness. Mungu ameweka hivyo. Sisi ni nani? Sisi ni kukubali. Kwa hivyo singleness, useja ni zawadi kutoka kwa Mungu. Useja ni zawadi kutoka kwa Mungu na tunatakiwa kuusherekea vilivyo ikiwa ule wakati, ile season ya maisha ikifika pale kwa singleness, tunatakiwa kucelebrate. Because God walks with us in all seasons. God walks with us in all seasons. And that season of singleness is a precious season because God is in control even at that point in life. When it comes to society, ukiwa wewe unatembea uko single, hey, watu wanakuangalia like, that one, single. So whoever has a man, guards the man. Eh? Kwamba huyu anaweza nyemelea mume wangu. Nani alisema? Uone mama single anaongea na bwanako hivi, ulikuwa unamwambia nini? Ilikuwa kumeenda wa? Kwani wanakuja kutongoza hawa wazee? Ha? Hawakuji kusoma. I'm telling you, you people mtaona anaongea hivi pengine pengine. I was single in the church 15 years after divorce, and I know what it means. So when I stand here, I am a full testimony. Let's not go there. Wacha tusome Wakorintho wa pili fungu moja na mlango wa kwanza na fungu la 3. Tukimuuliza Mungu, uko wapi wakati mimi natembea katika useja? Uko wapi Mungu? Na ukumbuke yule widow ni single, but you who is married, you are also a potential what? Yeah, you are a potential candidate. Who tells you tomorrow you can't become a widow? Who tells you tomorrow you cannot be divorced? We are not encouraging that. But just in case that season arrives, you are a single lady. So it is good that as individuals, we embrace singleness so that we can advise our children, so that we can be at peace with ourselves, so that when it is also arrives, when it is unexpected, we can be able to cope. Kwa hivyo singleness is a gift from God. Now at that point, when we are single, God is talking to us. He is telling us something. Are we ready to listen to God at that time when he is talking to us? Aliyepata Wakorintho aseme, asome. Wakorintho wa pili, mlango ni wa kwanza na fungu la 3. Second Corinthians. Second Corinthians. Chapter 1 and verse 3.
Inasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote.
Yes. Na ahimidiwe Mungu Yesu Kristo, Bwana wa faraja zote. Kumaanisha nini? Hata unapopitia katika kipindi cha useja, Mungu yuko pale na unatakiwa kumtukuza katika kipindi kile, kwa sababu yeye ndiye anaye control kila kitu.
Na kwa sababu yuko pamoja nawe wakati ule, usiulize Mungu uko wapi. Kwa sababu useja una mambo mengi. Useja uko na loneliness. Useja uko na lot of troubled souls. Useja uko na shida nyingi nyingi. Manake kama pengine you were in marriage alafu umetoka, mlikuwa wawili mkisaidiana, sasa umebaki ukiwa peke yako na mashughuli. Season challenges. So out of all those things that come along singleness, we are supposed to give reverence to God because God is what? He's in control. He is together with you even as you walk. So as you go back to that church and you see this lady who is walking, who is single, is going through a lot of trouble, encourage that person that even as you walk along this path, even as you go through this season, God is walking with you because he is always in control. Si mmeusikia ule wimbo, kuna mama mmoja huwa anaimba, and the God of the day is still God in the night. So when you're up there, he's there with you. When you go down the valley, he's right there with you. When it is at night, he's there. When it is the day, he's there. So God is present all the time. Encourage his people. Comfort his people, because God is present in the lives of all the single years or all the single season. God is present. So when the other day I met a lady who had not married, staying in church, she's over 30, nobody has approached. I'm not beautiful. Nobody is seeing me. Who said? God is walking along the road with that guy. Anytime, because he's always there anyway. The other thing is somebody is asking, what in the world is happening to me? What can happen to you? What can you do? What in the world is happening to you? Do you have any control on what is happening in your life? Whether single or whatever situation that you are in. Is there anything you can do? If you cannot increase the length of your nail, is there anything you can do? But one thing you can do is trust that there is one who is walking with you and is in control of what is happening in their life. And that is good enough. You know, you walk. And Isaiah 55 verse 9 says something so great there. Isaiah 55 verse 9.
Inasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
kadhalika njia zangu si juu sana kuliko,
kadhalika njia za mwanadamu haziko juu kama za Mungu,
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
na mawazo ya Mungu kuliko mawazo yetu. So, are we anything? We are not anything. Mungu peke yake ndo anajua. Hata pengine in the next minute I'll stop breathing. Who can see it now? Imezibwa na veil. Njia za Mungu ni njia za Mungu. Ndio maana ninapenda maneno ya Job alipokuwa anamuuliza Mungu, ati nimefanya nini? Umenitesa. Umenifanya. Si mnakumbuka hiyo story? Mungu alimjibu Ayubu akamwambia nini? Ulikuwapo nilipokuwa nikitengeneza msingi wa hii dunia. When I was creating the topography of the ocean, were you there? So let God be God and man be man. Kadhalika hata hali zetu tunapopitia katika hali ngumu za useja na mambo mingi, ni tukumbuke kitu kimoja, ya kwamba njia za Mungu ziko juu kuliko mawazo ya mwanadamu. Na tusiulize Mungu ati ni nini hii ina happen ndani ya maisha yangu. Hapana. Mungu mwenyewe anajua. Badala ya kumuuliza swali, tunatakiwa kumuuliza Mungu, unajaribu kuniambia nini? Nifunulie nione message ambayo unafanya nini? Unajaribu kuniletea, hatimaye niweze kuelewa. Lakini kumuuliza Mungu, ulikuwa wapi?
Maneno ya mama mmoja aliyefiliwa na mtoto wake wa pekee. Akalia kabisa na akalia kabisa, Mungu ulikuwa wapi mtoto wangu alipokuwa akikufa? Mungu unajua mtoto wangu ni yule yule, huyo huyo mmoja tu peke yake. Ulikuwa wapi? Hiyo ajali, yani hungetoa hiyo gari hapo barabarani. Katika usingizi wake Mungu akamjibu na akamwambia, ninaujua uchungu wa kifo, maana nilikuwa pale pale nilipokuwa mtoto wangu alipokuwa akifa msalabani. He has never shifted position. He sits on his mercy seat and he remains there. He does not move. Don't you ever ask God, where are you? Where are you? What in the hell is happening in my life? I keep praying, God, why can't you answer my prayers? He will do it at his time. You will never force him to do things the way you want them to be done. His ways are superior than our ways. Encourage our youth, encourage our people, encourage the single people, encourage the discouraged single people that God still remains on his seat even during their singleness season. And the other thing, sometimes we want to interfere with God's plan. We are single, yes. During the last workshop we had, I had a statement from some lady. I can't see her here today, but I had her. She was not telling me anything, but she was talking to a colleague. She was talking to a fellow lady, and she was saying, seriously, I gave birth 8 years from now, and still I can't get anybody. Miaka 8 peke yake. Wewe unajua huyo Mungu hata anataka uolewe. Mtu akasema, tell those, I will send you, because maybe we don't have those cases here, but I will send somebody to someone somewhere. God says you are fearfully and wonderfully made, right? They have been given a priceless heart to God. Ile moyo wamepewa wa God. Ile moyo ambao wangeenda kumpendea binadamu hapa chini imegadiwa vizuri na Mungu ameprovide. Maua anaona, ndege wa angani wanaruka, anatembea huku. Anatamani binadamu atakaye kumpatia furaha. Lakini angalia, Mungu anaamka kila siku kuamshia jua aangaziwe njia, kupewa mazingira mazuri. Ukienda kule baharini, ukiketi juu ya jiwe tu hivi and you watch the waves of the sea rise and fall, what goes on in your heart? Mtu ana appreciate the wonders that God has created for them. Here you want to trust your human being. Umpatie moyo wako au crush. Seriously? Mi wanasema, mi nilikuwa nikisema I am a princess, the daughter of the universe. God has loved me to give me everything in this world. Hata uambia mtu you are the property of my father. Alafu saa hiyo ati moyo wangu mzuri wenyewe huu, upatie mtu akaucrash. Ai, hapana. Ikiwa nilikupatia percentage ya moyo wangu ikiwa nikupatia percentage ya moyo wangu na nikupende kabisa, nitakupatia 15%. 15 only. So that when you crush that part, nitaenda kutafuta iron tablets na sukuma wiki na spinach. I make the repairs, my heart irudi whole. It is too precious to be broken by a human being. Very precious, on a very serious note. Because seriously, even that man, well, I'm sorry he's there. But even that one, as he comes to say, oh, you know, I love you so much, I can take care of you. There's nothing he can do. He's only lying. Can you take care of my heart? No. Because when it breaks, he can't make it. I only cry to my Father, give me a peace of mind. And I wake up in the morning, I have total peace. Yeye atakwambia, sawa, Samehe basi. Lakini ukikumbuka kidogo, nishakumbuka kidonda kina bleed. Hajafanya repairs. Huo ndio ukweli wa mambo, hata tuukatae. He can only be a companion, but there's nothing he can repair or make inside me. So ladies, love your husbands, but love your father more, because there's everything he can do. Huyu ndugu yangu, there are things he can. Tena kwanza hata akikuja yeye ndo anataka zaidi ya Go to God with prayer and petition, even in your singleness, even your widowhood, even as he stays in the house and you remain single. If you have a direct relationship with your father, it will be nothing. Hakuna kitu kitakutetemesha kwa sababu Yesu yu pamoja nawe, anatembea nawe, consultant ni yeye na director ni nani? Akikudirect vizuri unamtambua akiwa hapa. Maana huyu akikuendesha vibaya, uongo, utaanza kutusi mtoto wako in the name of this man. That's the truth. Ushaichapa mtoto wako na unachapa babake. Sivyo ni ukweli? Kwenda kichwa kama babako, pa, unapiga kofi. Hajafanya kitu. Hajafanya fact. Kwa sababu huwezi kumuongelesha, unamuita kule jikoni, nimekwambia osha vyombo, unamtolea zote, na labda yake ni 1%, 99 ni za nani? Za mtu mwingine. Why? Let's take care of our hearts. Let's have a us as women, we were formed and created for relationships. Do you know that? But the first relationship is which one? Tuliumbwa tumwabudu nani? Mungu. Tumtumikie nani? Even when he says, comfort my people, it is his people. Tuishi na ndugu zetu kwa adabu, lakini tujue as women ministers we have a huge responsibility. When we are broken, they are broken. There is no way a man can have peace in that home if the lady does not have peace. So the heart to be taken care of is that of the what? Of the lady as she stands. I hope I'm not going into family life, but mdada ambaye moyo wake umevunjika, kila kitu chake kitavunjika. Kuanzia yeye mwenyewe na mtoto na baba na nyumba, hata kwa kanisa utampata yeye ndo troublesome kabisa ndani ya kanisa. Na ni kwa sababu mambo yake ni mbaya, sababu moyo wake uko nini? So even as you live, you are a single person who should take care of your heart. Take care of this self. That is where you begin. You must have a relationship with God. You are married, you are a mother, you are whatever. But you begin where? You were created for relationships. You must begin relationship or relating to God before you can relate to these other people. I don't know whether I'm making sense. But do not always interfere with the plan of God. Plani ya Mungu ni tofauti sana na plani ya mwanadamu. Akikwambia utadetour uende this way, you will detour and go that way. Unataka, utaki. I am not far from finishing, but let me share with you the story of my life. I like sharing it because today as I stand here, atinaambia ni shepherdess, shepherdess kitu gani? Nimetoka mbali ndo nifike hapo. And why I'm telling you do not interfere with the plan of God is because I know sitakuwa kama Jona, niambiwe uende Tarshishi, niambiwe uende Nineva, ujifanye wewe unajua njia ya Tarshishi na usifike kule upinduliwe urudi wapi? Urudi huko. Na urudi drawing board kabisa.
Uanze nambari 1. Mambo ya Mungu ni mambo mengine sana. I was born in an Adventist church. My father was the elder. In fact, ile kanisa ambayo leo inaitwa Ziwani. Inaitwa Ziwani. Ilikuwa ikiitwa Sega, ama kuna kanisa inaitwa Sega? Ndio hiyo hiyo Sega. Babangu alikuwa elder pale during his days. I'm sure hata nikitaja jina yake wengi hamtamkumbuka. Alikuwa akifanya kazi na manispaa ya Mombasa. Nikazaliwa ndani ya kanisa, nikakuwa ndani ya kanisa, nikamaliza shule. I went about my business. That is the time I had been told to go to Nineveh, si ndio? Haya, nikatembea safari ya kwenda Tarashishi. Nikaolewa na mzee mmoja aliitwa Mzee Hasani. Hasani ni kabila gani? Ni Muislamu eh? Akanidanganya danganya, nikaingia box. Kaingia ndani ya nyumba. Nikazaa watoto wawili. Akaamka siku moja akaniambia, maisha yangu sijawahi kutana na mwanamke mshenzi kama wewe. Unaiona safari ya Tarashishi ilivyo? Ikavunjika hiyo maneno. Mbaya vibaya. Akaninyang'anya kila kitu, hata wale watoto akabeba akapeleka Arusha. Akasema nilifika kwa nyumba yake bila mtoto, kwa hivyo sijui maana ya mtoto ni nini. I went through hell, years of loneliness, divorce, bitterness, singleness. Name it. Siku moja akaamka akasema, lakini kwanza nikikuangalia inaonekana mwanamume mwingine anaweza kukuona ukiwa hivyo akakufuata. Akafikiria wewe huna watoto, shika watoto wako. Nikarudishiwa watoto wangu. Niliporudishiwa ndani watoto wangu kwa mkono hivi, nikamuuliza, are you serious? Ndio, nimekupatia, ndio mwanaume mwingine asikufuate. Akaona wewe uko wanahitaji whatever the name. Kwa hivyo wacha ukae mtumba vile umekaa na watoto, tuone yule mwanaume atakufuata. Nikasema asante. Nikashukuru sana Mungu. Nikachukua watoto wangu nikaingia kanisani. Kurudi kanisani nikabatizwa. We, kumbe nimeenda kuwakisha moto. Singleness. Singleness with children in the church. Prostitute. Miaka 18. Hata sadaka yako ukipeana hakuna mtu anaangalia. Hata huyo pia anaweza toa tithe. Wamama wa Kiadventista, I have gone through it. I have felt it. Hata huwezi kupewa hata ile kazi ya kuambiwa basi kufagia ni ya deacon, we utasongea karibu ya kuwa deacon. We, kufagia ni deacon mtakatifu, wewe unaweza songea hata karibu, ufundishe tu angalau lesoni. Huwezi. Utaambia mtu nini? Mwanamke mwenye watoto ndani ya kanisa, utaambia mtu nini? Do those people know the path you have walked? With scandalous words. No friends. The list is endless. Singleness is bad, especially singleness in the church. That's why I am commissioning you. Go and look for all single ladies in the church and give them hope. They need it. They need it so seriously. So seriously. Na hakuna mtu mwingine anaweza kupatia hao watu tumaini except mama ndani ya kanisa. When I share with you this story, it is my secret, it is my life. But I'm sharing it with you because I went through it in where? In the church. Watafuteni hao wadada, wanaumia. Wanaumia katika ulezi, wanaumia katika here, in their emotions. They just need somebody to receive them, for them to feel that self-worth. And nobody is looking at them. Nikaishi miaka 18 ndani ya kanisa. Kukicha wenda hapo kanisani, Ni kama kiti chako ni hicho hicho kimoja, because hata ukienda ukipata mtu ameketi hapa, ukiketi hapa anaketi hivi, anaangalia pande nyingine. Lakini kitu kimoja kilichonipatia tumaini ni kusoma. Kusoma ni kuzuri kwa sababu Biblia iliniambia that was a season in my life and Jesus was walking with me. There are so many things I did during that season of loneliness, during that season of singleness. And the day, sasa una imagine yule nabii aliyekataliwa kwao anaingia pahali pengine na anaonwa. Hey! Hey, na unaonwa, si unaonwa tu, unaonwa na yule mchungaji. Can you imagine that? Mungu akanitoa pale, akanipeleka wapi? And as I stand here, I'm the Shepherdess Coordinator, East Kenya Union Conference. Seriously? Hakuna kujipiga kwa sababu sikulifanya jambo hilo. Kwa nguvu zangu sikuweza kufanya hivyo. Lakini Mungu mwenyewe akanibadilisha ditua kutoka Tarsus akanipeleka wapi? Hivyo mpaka nikafika. Sijasema nimefika Yerusalemu mpya, lakini nataka kusema jambo moja kwamba useja ni jambo realistic ndani ya makanisa yetu, na hao watu ni binadamu kama gani? Tuwatambueni, tuwapatie attention so that tomorrow they can give a testimony. Ushapata waoleo. Sasa kile mpaka Kisii alimwona wapi huyo Mkisii? Wamama, wacheni midomo. Nimemaliza, lakini ati nilienda kanisani, nilirudi kanisani na nimeishi kanisani, na wazee wa kanisa wakaniangalia hapo. Ni wakati niko single nikakaa kanisani, nikarudi shule nikasoma. Wacha nifupishe, sitakukera. Nikarudi shule nikasoma, nikatafuta degree nilikuwa sina nikapata. Nikasoma CPA nikakuwa certified accountant. Nikasoma sign language nikakuwa sign language interpreter. As I'm doing, I'm waiting for graduation ya masters. And I achieved a lot of those things during the single years. That is why naambia singleness is a gift, because there are so many things that one can do to discover themselves during that season. So when I tell you singleness is a gift, it is a gift because there are so many things that one can do and discover with themselves during that season. Msichana wangu yule wa mwisho is a second year at Pwani University doing Bachelor of Education in English. The firstborn amemaliza JKUAT, is a programmer, software engineer. Na ile mkono ikiwa imesimama wapi? Hiyo ikiwa moja hivyo. Lakini nashukuru Mungu. For the females who need to be given hope, if you are single and you are still looking for somebody, it is still okay. People can date again. I am a candidate of remarriage. I dated again and I got married again. So, tembea ukijua even as you're single, whether you are a widow, whether you are a single lady, hujaolewa ama nini, usijiangalie shortcomings zako, ati wewe si mzuri, ati wewe huna nini. Kumbuka kitu kimoja, you are fearfully and wonderfully made. You are beautiful, you are wonderful, you are fascinating, you are pretty, you are dazzling, you are wow, stunning, all the things that you can tell yourself. Na ikiwa hayo yote, wewe una sababu gani ya kuumia roho ati mtu anakwambia wewe si mzuri? Yeye alikuumba. Your precious Diamonds. You walk knowing that the Father in heaven who gave you the life that he gave you knows why he gave it to you. Tell those people, Mungu anajua kwa nini amewapatia hiyo maisha aliyowapatia. Wahesabu mibaraka yao ya kwamba wako single ndani ya kanisa katika zizi la nani? La Mungu. Na Mungu akitaka kuwafikia atawafikia wapi? Pale pale. Sio mbali. Hapo hapo ndani. Sioni kama kuna single kijana hapa yenye naweza kumwambia mambo haya. But the thing is, God is in control of our lives. God guides our lives. God has something special for all of us, irrespective of the seasons that you are in in life. Hilo ndilo kubwa ambalo naweza kuwaambia, ambalo ni ukweli. Kwa hivyo ule wimbo unaosema tembea ukijua wewe ni mali ya Bwana si story. Ni ukweli kabisa. Ni ukweli kabisa. Ladies, go back to church. For those who do not understand their identity, wale ambao hawajijui kwamba hao ni single, wasaidieni kujitambua na wajikubali. Unajua usipojikubali hutajitokeza, na usipojitokeza kupata msaada ni vigumu. Si lazima wajitokeze parawanja. Wale ambao mnawajua kule ndani ndani, encourage them to form groups, to come together and muwasaidie. Women ministry leaders here and the other women in the church, you can definitely pass a ray of hope to these single people in the church. And may God bless you.